Wake kuhakikisha mambo yanakwenda vyema. Baraketi Mid ameingia, Baraketi Mid anaweka Feisal Salum, ikajazwa ndani ile. Feisal Salum, pasi ya mgongo kwenda kwa Baraketi Mid, lakini alijaribu kwenda kufunga mwenyewe, mpira ambao ulimgusa Beno ukaenda kumkuta Feisal Salum katika eneo bora, katika eneo rahisi la yeye kuweza kukamilisha.
Ingiza ndani ya chini chini kule. Amewahi tena. Sopu anaingiza ndani huku, gonga kichwa kile, cheza na gonga mwamba. Anaweka ndani ya nyavu, ni goli, wanatangulia Azam FC dakika 42. Tafite kitamba la bora, kaingiza cross ya chini chini huku, wakauzuia vibaya. Sopu akaunyanyua ndani, ukagonga kichwa kule na Imidi. Ukagonga mwamba, ukamkuta Feitoto. Yeye hakuwa na shida na mwamba, mwamba wa nini wakati nyavu anaziona. Yeye akaweka kwenye nyavu.
1 2 3. Lusajo mimina cross ndani kule. Jefte Jean Jacques anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Alimiminwa mtama na Abdul Majid Yahya Manga. Faisal anakwamisha mpira ule kwenye kamba.
Idi Nado upeka mpira kwa Feisal Salum, haijafika ile pasi, lakini Faisal kainasa. Faisal alifanikiwa kugusa ule mpira baada ya kuachiwa pasi na Idi Nado. Feisal Salum alitazama kisha akazungusha ule mpira ambao ulikuwa ngumu mno kwa Wilbol Maseke kucheza.
Poteza mpira ule, Serele anamwekea Faisal. Feisal Salum Abdallah. Faisal! Feisal Salum Abdallah aliugusa mpira huu, yeye mwenyewe alifanya pressing akasetiwa na Zidane. Waliohusika kwenye bao la kwanza ndio ambao wamehusika kwenye bao la pili. Zidane aliasistiwa na Faisal bao la kwanza.
Inawekwa kona na inajaa ndani na inakuwa goli la kuongoza la Azam FC Football Club. What a header from Philosophy, anaandika goli lake la 11.
Alikuwa na eneo kubwa la kufanya uamuzi wakati ambao inafungwa bao na Feisal Salum. Ashraf Kibeku pitisha pasi kwa Feisal Salum. Faisal Kibeku alinyanyua macho yake akapiga hesabu za pasi aina gani ambayo Faisal anahitaji. Ni pasi mtambaliko, control ya kwanza, ya pili, anaweka mpira. Akaminko piga pasi kwa Idi Nado. Idi Nado kwenye Faisal, pasi ya Akaminko ikapita. Idi Nado akaitoa pasi ambayo ikatumiwa vyema na Faisal kwa mguu wa kushoto, ilitambalizwa. Pitisha kwa mguu wa kushoto kwa Yaya Zaidi, anaenda chini, ambiwa hakuna chochote, ni mkwaju wa penalty ya Yaya Zaid, akapewa changamoto na Seleman Omari, anaenda Faisal, unakwenda kuwapa Azam FC bao la kutangulia.
Ita yuko pale lakini anapishana na mpira ule. Inaletwa tena cross. Faisal! Feisal Salum Abdallah tena na Lusajo Lukaga Mwaikenda.